بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة، قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة، يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أئذا كنا عظاما نخرة، قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى، اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى، فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى، ثم أدبر يسعى، فحشر فنادى، فقال أنا ربكم الأعلى، فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na hapa kwa wanaokomoa kwa nguvu, na kwa wanaotoa kwa upole, na wanaoogelea wakishindana mbio, wakidabiri mambo. Siku kitakapotetemeka cha kutetemeka, kifuate cha kufuatia. Siku hiyo nyoyo zitapiga-piga, macho yatainama chini. Sasa wanasema, ati kweli tutarudishwa kwenye hali ya kwanza, hata tukiwa mifupa iliyobunguliwa? Wanasema, basi marejeo hayo ni yenye hasara. Kwa hakika hayo ni ukelele mmoja tu, mara watakuwa kwenye uwanda wa mkutano. Je, imekufikia hadithi ya Musa? Mola wake mlezi alipomwita katika bonde takatifu la Tua, akamwambia, nenda kwa Firauni, hakika yeye amezidi jeuri. Umwambie, je, unapenda kujitakasa? Nami nitakuongoa ufike kwa Mola wako mlezi upate kumcha. Basi alimuonyesha ishara kubwa, lakini alikadhibisha na kaasi. Kisha alirudi nyuma akaingia kufanya juhudi. Akakusanya watu akanadi, akasema, mimi ndiye Mola wenu mlezi mkuu kabisa. Basi hapo Mwenyezi Mungu akamshika kumwadhibu kwa la mwisho na la mwanzo. Kwa hakika katika haya yapo mazingatio kwa wanaoogopa.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Surat An-Naziat imeteremka Makka. Imeanza sura hii kwa kiapo juu ya kumkinika kufufuliwa na kutokea kwake, na ikafuatia haya hadithi ya Musa na Firauni kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikataja habari za binadamu na juhudi zake, na ikadhihirisha yanayowangojea majabar na wanayoyangojea mahaini. Na sura ikahitimisha kwa kuuliza kwao washirikina lini itakuwa hiyo saa ya kiyama, na ikabainisha kwamba kazi ya mtume ni kuwaonya wenye kukiogopa kiyama, siyo kujua wakati wake. Ninaapa kwa kila kilichopewa uwezo wa kuving'oa vitu kutokana na pahala pao kwa nguvu, na kwa kila kilichopewa uwezo wa kuvitoa vitu kwa utaratibu na ulaini.
Na kwa kila kilichopewa mbio za kutekeleza kazi yake kwa sahala na wepesi, na kwa vinavyoshindania kutimiza wajibu uliotwikwa juu yao kushindania kwa juhudi, na vinavyodabiri kupanga mambo na kuendesha kwa mujibu wa vilivyohusishwa, bila shaka saa ya kiyama itafika. Hiyo siku ambayo mpulizo wa mwanzo wa barugumu utavitikisa viumbe vyote, na mpulizo huo unafuatiwa na wa pili ambao ndiyo utakaokuwa wa kufufuliwa watu. Siku hiyo nyoyo zitapapatika kwa hofu, macho ya watu yatakuwa na huzuni manyonge. Watu hawa husema duniani kwa kukanya kufufuliwa, ati tutarudishwa sisi baada ya kwisha kufa, tuumbwe tena kama tulivyokuwa, tukisha kuwa mafupa yaliyochakaa, hadi tutarejeshwa tufufuliwe upya. Wanasema kwa kukanya na kejeli, kurejea huko kama kukitokea, basi ni marejeo ya hasara, na sisi si watu wa kuhasiri. Msidhani kurejea huko ni kuzito, kwani hayo ni ukelele mmoja tu, mara maiti wote watahudhurishwa kwenye ardhi ya mkusanyiko. Ewe Muhammad, imekufikilia hadithi ya Musa alipomwita Mola wake mlezi katika bonde lililotakaswa linaloitwa Tuwa. Akaambiwa, nenda kwa Firauni aliyepindukia mpaka katika udhalimu, umwambie, je, huelekei kutahirika? Na mimi nikuongoze upate kumjua Mola wako mlezi, umwogope. Musa akamwonyesha Firauni miujiza mikubwa, lakini Firauni alimkadhibisha Musa kwa aliyokuja nayo na akamuasi kwa aliyomwitia. Kisha akamgeuzia mgongo, akaenda kujitahidi kumpinga. Akawakusanya wachawi na akawaita watu, akasema, mimi ndiye Mola wenu mlezi aliye mkubwa kabisa. Mwenyezi Mungu akampa adhabu kwa kauli yake ya mwisho, nayo ni vile kusema, mimi ndiye Mola wenu mlezi aliye mkubwa kabisa. Na akampa adhabu kwa kauli yake ya mwanzo, nayo ni kumkadhibisha Musa alayhi salam. Hakika katika hadithi hiyo yapo mawaidha kwa mwenye kumhofu Mwenyezi Mungu.